Kwa majina naitwa Godwin Marukana Mtweve. Ni mpiga kura, nimepiga kura yangu hapa kwenye kituo cha serikali ya mtaa. Of course naona zoezi linaenda vizuri, ni jambo ambalo linatuvutia wote kwa sababu mtaa wa Baruti unatakiwa upate kiongozi, na ile zoezi la kuchagua viongozi kwa ajili ya viongozi, wenyekiti, ujumbe wa viti maalum kupitia UW wanawake na mama, na ujumbe mchanganyiko, naamini kwamba litaenda vizuri, na nimepita pita kwenye vituo kuangalia, naona zoezi linaenda vizuri. Mimi mdau, lakini kwa nafasi yangu na mimi ni mkereketwa, ningependa sana tupate kiongozi mzuri kwenye mtaa wetu.
Unaweza ukazungumzia kwa ujumla zoezi zima kuanzia uratibu, muda wa kufungua vituo, mchakato mzima wa kupigia kura, kwamba mchakato wote ulikuwa umeenda kama ulivyopangwa ama kulikuwa na kasoro? Kama ni kasoro ni zipi na mmezitatua namna gani?
Kwa kweli mimi nimefika hapa saa 1:30. Ilipofika saa 2 kamili kituo kilifunguliwa. Na mimi kati ya watu ambao walipiga kura nilikuwa nipiga kura wa kwanza. Kwa hiyo ninapata faraja, ninapenda sana kuhakikisha kwamba demokrasia inafanya kazi yake, na mimi nimetumia demokrasia yangu ya kupiga kura. Lakini hata baada ya hapo sijaona malalamiko. Tulianza tukiwa na kusuasua majina, lakini baadaye wasimamizi wametatua tatizo hilo. Tunaona kwamba sasa hivi hali ni nzuri, hakuna malalamiko, tukiangalia eneo lote lina utulivu. Kwa hiyo tunaamini kwamba kama TAMISEMI, lakini kama viongozi na wasimamizi wa zoezi hili wanafanya vizuri. Tuombe tu zoezi liishe salama na hata sijaona dalili ya vurugu. Kwa hiyo tunaamini kwamba hawa wanabaruti na wananchi kwa ujumla, tukipita sehemu nyingi inaleta picha nzuri kwamba watu wanaelewa umuhimu wa kuchagua viongozi wao.
Na mwitikio wa wapiga kura kulingana na namba ya watu waliojiandikisha na the way wanavyojitokeza, japo hatujafikia jioni muda wa kufunga zoezi, lakini kwa namba unavyoiona sasa hivi inaridhisha ama iridhishi?
Kweli huwezi kuzungumzia namba ya watu kwa sababu hata idadi ya watu waliojiandikisha kama mwananchi wa kawaida siwezi kuelewa. Lakini unaona wingi wa watu wanavyojitokeza ni dalili ya kwamba watu wamependa kuchagua kiongozi wao. Lakini kwa uhalisia huwezi kujua idadi ya watu kwa muda huu. Na watu bado wanaendelea kuja kwa sababu kila wakati tunaona watu wanazidi kuongezeka, wanapita kwenye vituo na kuingia kwenye vituo kwa ajili ya kupiga kura yao kwa ajili ya kuchagua mwenyekiti wa serikali ya mtaa katika mtaa husika.
Asante, tunashukuru sana na pia tunakupongeza pia kwa kutimiza haki yako ya kikatiba kwa ajili ya kuchagua kiongozi wako wa mtaa.
Kwa kweli niwashukuru na nyinyi kwa sababu haya mnayofanya ni kuwahabarisha watu waone mazingira mazima. Unaweza kupokea taarifa ambazo sio sahihi kwamba kuna vurugu, kuna jambo fulani, lakini na nyinyi mnapita huku mnaangalia haya. Hii ndio hali halisi. Amani imetabakari, watu wametulia, wanakunywa soda zao, afu baada wanaondoka kwenye maeneo haya ya kupigia kura. Ni jambo la heri. Naamini kwamba zoezi litaenda vizuri.
Asante.
Na mimi niwashukuru sana sana.
Kwa majina naitwa Rehema Atibu Mganga, ni mgombea wa ujumbe wa serikali ya mtaa Baruti, viti mchanganyiko.
Okay, kama mgombea lakini kama mpiga kura, unalizungumziaje zoezi zima la upigaji wa kura kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi muda wa mchana? Unalizungumziaje kwa ujumla?
Mpaka saa hizi naona watu mambo yanaenda vizuri, taratibu ziko vizuri, wasimamizi wetu wako vizuri, kwa hiyo tunaendelea bado na kuwahimiza watu wananchi waendelee kutoka majumbani waje kupiga kura.
Okay, ni changamoto zipi ambazo labda kwenye kituo chako cha mtaa wa Baruti ambayo umeziona, na kama kulikuwa na changamoto mmefanya nini kutatua changamoto?
Changamoto ni ndogo. Changamoto ni kwamba wapigaji kura mara nyingi wakiingia kule ndani wanakuwa katika wajumbe watano wanakuwa hawaelewi ni nani wa kumpigia kura. Wanaweza katiki jina moja tu wakatoka, lakini wapiga kura wote washiriki wote watano wajumbe wanahitajika kupigiwa kura. Kwa maana hiyo tulikuwa tunaomba wakati mwingine watu wawe wanaelezea vizuri wapiga kura kuhusu zile karatasi mule ndani ili waweze kupiga kura kwa ukamilifu, kura ambazo zimekamilika, kwa maana akishamtiki mmoja inaweza ikawa imeharibika.
Mwitikio wa zoezi la upiga kura kulingana na waliojiandikisha na idadi mnayoiona, japo hatujafikia mwisho kwa sababu mwisho tunajua ni saa 10, lakini mpaka sasa hivi kwa maono yako unaonaje mwitikio wa wapiga kura katika eneo hili la Baruti?
Mwitikio ni mkubwa sana, wamejitahidi sana kuja kupiga kura.
Na unavyoona katika hawa ni vijana, wakina mama ama ni
Makundi yote, wapo wazee walikuja asubuhi tukawaongoza, wapo vijana tumewaongoza, wapo rika la katikati, wote tumewaongoza na wamepiga kura vizuri.
Kwa jina naitwa Mwanaidi Zarafi Msuya, nagombania ujumbe serikali ya mtaa viti maalum.
Okay. Mpaka sasa hivi unazungumziaje zoezi zima la uchaguzi katika serikali ya mtaa wa Baruti?
Zoezi la kupiga kura linaendelea vizuri. Kuna nani kidogo tu kwamba mtu anaweza akaja hapa karatasi zile tunapewa tatu, mwingine anakuwa haelewi kwamba anatakiwa, kwa mfano viti maalum sisi tuko wawili, alafu ukija wanasema wa mchanganyiko, wajumbe mchanganyiko ambao wale wanaokaa serikali ya mtaa wao pia wako watatu. Kwa hiyo pale unatakiwa uwapigie wale wote watatu, uje utupigie na sisi viti maalum wawili. Alafu pale kwenye mwenyekiti kuna majina nayo mawili, unatakiwa uchague moja wapo. Sasa mwingine anaweza kaanza ile viti mchanganyiko anatiki moja. Unakuja viti maalum anatiki moja. Unakuja kwa nani mwenyekiti anaacha. Kwa hiyo ina maana pia hapa inatakiwa ipatikane elimu pia kwamba jamani, unapofika pale unaangalia mtu unayemhitaji unatiki. Unaangalia hichi chama chingine unatiki. Sasa mwingine unakuta anatiki karatasi moja, nyingine anaacha, hiyo ndio inakuwa tatizo.
Na hiyo changamoto mmetumia njia gani kuhakikisha kwamba sasa wapiga kura hawezi kuchanganya katika yale maboksi ya upigaji wa kura?
Kwenye maboksi pale unapopewa ile karatasi ulivyopewa, ukifika kwenye boksi unaona kabisa jina. Kama mimi nilivyoingia pale nimeona boksi la kwanza ni mwenyekiti, boksi la pili viti mchanganyiko, boksi la tatu ni sisi viti maalumu. Kwa hiyo inachotakiwa pale, ile ya mwenyekiti unaidumbukiza pale. Unakuja unachukua viti mchanganyiko unadumbukiza pale, na viti maalum unadumbukiza pale. Kwa hiyo inatakiwa pia na wale waliokuwa ndani wawe umakini kwa ajili ya kuangalia. Kuna watu wengine kama wazee, kuna wengine yani vijana saizi ya kati wanakuwa nao wana ile kama haraka vile. Kwa hiyo inatakiwa wale nao wawe makini. Kama mule ndani kuna msimamizi mmoja, mimi nikamshtua nikamwambia, unavyoona kama mtu anakuelewi, unamuelekeza sanduku kwamba anatakiwa aweke hapa ya mwenyekiti hapa, akasema ndio tunaelewesha. Sasa mwingine unaona haulizi, utakuta anachukua ile ya nani ya viti maalum anadumbukiza kwa mwenyekiti. Kwa hiyo ndio elimu anatakiwa kule ndani iwepo, na huku nje ndio hivyo tena.
Okay, lakini kwa swala zima la mchakato wa upigaji wa kura mpaka sasa hivi japo hatujafikia mwisho wa upigaji wa kura, tunajua mwisho wa upigaji wa kura ni jioni, lakini mpaka sasa hivi mwitikio unauzungumzia namna gani?
Mwitikio unaenda vizuri, watu wanakuja, ingawa wanakuja wanajaa, alafu wanaondoka, wanapungua hivyo. Watu wanajitahidi kuja kupiga kura, na wengine kama sisi wagombea tumepitia baadhi ya sehemu tukamwambia jamani tuamkeni tuende tukapige kura, mtu anakuambia saa hizi jua kali nitakuja baadaye. Kwa hiyo inavyoonekana baadaye inaweza ikaja foleni ikawa kubwa, sababu watu wengi bado wako majumbani.
Kwa majina naitwa Emmanuel Charles, naishi Kimara Baruti, Kimara Bucha hapa. Ni mwananchi ambaye nimetoka kupiga kura hivi sasa, na kuna mambo fulani fulani hivi pia tuseme labda hayakuwa sawa, ila mengine yalikuwa sawa. Kuanzia upangaji wa majina, walichelewa kubandika majina kwa ajili ya watu kwenda kupiga kura, na watu wamefika pale, mtu anahangaika kutafuta jina lake. Majina mengine yalikuwa yameandikwa tu, lakini kakwendana karatasi inakuwa kama majina yamefutika hivi. Kwa hiyo inameigia watu wengi changamoto hiyo ya kutopiga kura kwa uharaka. Ila kwangu mimi ilinigea ugumu kidogo mara kwanza nilipofika, ila baada ya kuangalia vizuri nikakuta jina langu, nikawa nimeweza kupiga kura. Tukisema kuna changamoto pia zipo, ila kuna mazuri pia. Kusema swala la ulinzi na usalama lipo vizuri. Ukiangalia wananchi wamejitokeza kwa wingi kuja kupiga kura, wengi wamejiandaa vizuri kuja kuchagua kiongozi ambaye ataletea maendeleo katika mtaa, na wamejitokeza vizuri tu, sio kwa ubaya. Wamejitokeza wengi kwa kauli mbiu yao ya kuja kupiga kura, kama Rais Samia Suluhu Hassan anaposema tukapige kura kwa maendeleo ya mtaa. Kwa wamejitahidi katika sehemu hiyo, na wananchi waendelee kujitokeza ili tuweze kupata viongozi walio bora na walio waadilifu. Ndio.
Je, ambao wako nyumbani mpaka sasa hizi hawajaja kupiga kura unawashauri nini?
Amina washauri watoke majumbani waje kupiga kura, kwa sababu kura yake ndio inaamua maamuzi yake ya mtaa wake, awe kiongozi wa aina gani. Umeona, unavyochagua kiongozi huyu na huyu ndio unakuja kusema sikumchagua huyu, ila ungefika ungechagua mapendekezo yako wewe binafsi yangekugea faida ya benefit ungepata, kwa sababu umemchagua mtu labda unayempenda, mwadilifu kwako, unaona labda ataweza akaleta maendeleo 1 2 3. Unaona, si tu watoke majumbani waje kupiga kura, vituo vipo vizuri, ulinzi na usalama upo, sio kama watu wanaongea ulinzi na usalama haupo, ila ulinzi na usalama uko vizuri. Jeshi la polisi limetuma watu wake baadhi kwa ajili ya kufanya masuala ya ulinzi na usalama, wapo vizuri tu wanafanya 1 2 3.